Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV. Ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamsha vyema, na hata wewe ukiwa umetumia muda wako huu sasa simu yako ya mkononi umesubscribe Masjid Mtoro, unayapata haya kupitia studio zetu hizi bora kabisa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Studioni leo niko na mgeni Al-Akh Dr. Naqshbandi, nikiwa niko naye hapa katika kuzungumza jambo moja la msingi sana. Bila shaka utataka kujua hili jambo la msingi ni jambo gani. Ni jambo linahusisha mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Leo tukizungumzia ndoa. Mara nyingi ndoa zetu zinakuwa zinayumba. Yawezekana tukawa labda hatujapata chakula kizuri kile cha ndoa, ama hatujapata mawaidha mazuri ya ndoa, mpaka inafikia ndoa zinakuwa zinakwenda tafarani, huyu anamuona huyu kama ni adui, ikiwa mwanzo watu walikutana na dua zilifanyika. Mgeni hapa ambaye ninaye leo kama nilivyojitambulisha awali ni Al-Akh Dr. Naqshbandi. Dr. karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Nakuita Dokta.
Na ni vyema kuniita daktari kwa sababu ni udaktari wa mwili pamoja na tiba za kimoyo.
Dokta, leo nimepanga hapa studio tuzungumzie ndoa na mafundisho yake.
Ndio.
Ndoa zinakuwa zina mitihani sana shekhe.
Ndio.
Watu wanakutana mwanaume na mwanamke, taratibu zinafuatwa, lakini mwisho wa siku nakuta tena hasa hizi za kisasa, labda niseme za kisasa, ingawa ndoa ni ndoa tu.
Ndio. Ndio.
Labda dokta, hebu tuingie hapa. Nikuache kidogo hapo.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu min shari'ati Muhammadiyyah turkan wadiha li talab al-ankihati al-mardiyah wa ahalla lana min al-halal bin-nasih al-ayat al-Qur'aniyah wa awma malakat aydina min 'atayatihi as-saniyah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tudkhilna biha jannatika al-'aliyah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى كافة الفراق العربية والعجمية صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم خصوصا المهاجرين والطائفة الأنصارية ثم أما بعد. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah na kuziomba rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Shekhe, subhanahu wa ta'ala, tuendelee. Naam.
Naam, Dr. Munge.
Ni kushukuru kwa utangulizi uliomwema zaidi. Na mtazamaji nimemhabarisha na sasa ameshaka standby kwa ajili ya kuanza kupata chakula cha roho tukizungumzia ndoa na mafundisho yake. Labda tuanze kwanza, ndoa ni nini Sheikh?
Ndoa ni fungamano kati ya mwanamke na mwanamme au mwanamme na mwanamke, kwa fungamano ambalo linaambatana na mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa maana ya Qur'an na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya Sunna.
Naam. Naam.
Na ndoa ni mafungamano ya makubaliano, ni mkataba.
Baina ya watu wawili.
Mkataba wa amani, mkataba wa maridhiano, mkataba wa kukutana kimwili, mkataba kutengeneza familia, mkataba kutengeneza kizazi, mkataba wa huruma, mkataba wa maisha, mkataba wa kuzika na kuzikana, mmoja atautangulia. Ima ikija talaka ni sehemu ya dharura iliyoshindikana, lakini ndoa ni mkataba. Ndio maana inaitwa iqdun nikah katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Iqd nikah ni fungamano la makubaliano ya kisheria. Hiyo ndio maana halisi ya ndoa.
Kwa kipindi hiki cha miaka hii ya karibuni, miaka ya 20 iliyopita kuendelea huku mbele, ndoa nyingi sana hususan vijana zinakuwa hazidumu sana shekhe.
Ndio.
Nini kinakosekana?
Swali lako ndugu mwandishi, swali lako la dhahabu linastahili liandikwe na wino wa dhahabu.
Naam.
Kitu gani kinashindikana au nini kinachotokea?
Naam.
Tatizo la kwanza, kutokudumu kwa ndoa kwa vijana wa kisasa, au tunasema modern marriage, yani ndoa za kisasa katika lugha ya Kiingereza.
Naam.
Moja ya tatizo ni kutokufuata nidhamu, mafundisho ya Allah, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa alayhi wasallam.
Wengi wanakurupuka, wana mihemko, wana jazba, wana mapenzi ya mtizamo ya macho, hawana macho ya kwenye nyoyo zao. Mathalan, leo mtu anatafuta mchumba kwenye Twitter, kwenye Facebook, Instagram, kwenye WhatsApp, mabarabarani, sehemu ambayo si maalum, si husika na sio sehemu stahiki ya kupata mke mwema au kupata mume mwema.
Naam. Zile taratibu alizopanga Mtume tunakuwa hatuzifati, kwamba angalia dini, angalia familia yenyewe, hatuzifati hizi shekhe.
Ndio. Tayeb. Familia mpaka ukoo.
Naam. Naam, naam.
Kuna ukoo mwingine ndugu mtangazaji na mtazamaji, wachawi, watu wanga wanga mpaka paka wao ndani, mpaka panya mwanga.
Naam.
Hizi lazima uliangalie. Walinasabiha, ile hadithi imeanza mbali, tunkahu almar'a lilarba, Mwanamke anaolewa kwa vigezo vyenye masharti manne, lakini mwisho linasabiha ukoo wa mtu.
Na nasaba yake. Naam. Nasaba yake. Naam.
Kuna ukoo mwingine, ukoo wao watu wa matatizo tu, ugomvi. Watu wengine wao ukoo wa dhiki tu, mashaka mashaka, hata ukiwashauri mazuri hawataki. Ukoo wa watu wengine wavivu kwenye kumwabudu Allah. Ukoo wa watu wengine wavivu kwenye kusoma katika ilmu. Ukoo wa watu wengine watu wa mangoma, watu wa barabara tu, watu wa kuabudu mizimu na matambiko. Wewe umemwona binti mzuri ana dini kakuridhisha yeye, lakini nasabu ya ukoo wake ni nzuri. Anaweza kawa na dini, binti mzuri, mutaabad, ukoje ile familia ambako lazima atarejea kwao. Hili nalo ni tatizo, tutalizungumzia mbele. Binti mzuri, ana ilmu, mfanya ibada, lakini ukoo wake mchafu, mbovu, panakuwaje hapa? Au kijana mzuri, rahimu, msomi, ni mtu wa ibada, lakini familia yake na majungu, watu wa fitna na watu wanongwa. Hili mwisho tutalizungumzia.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, leo studioni hapa niko na Akhi Dr. Naqshbandi tukiwa tunaizungumzia ndoa na mafundisho yake. Tumeanza vyema zaidi. Hili ni swala kubwa ambalo linatusibu sisi vijana wa Kiislamu, wengi wetu ndoa zetu zinakuwa hazidumu. Shekhe, nini kinakosekana? Tutakuja kwenye minasaba huku, lakini nini kinakosekana mpaka kijana anaenda kuoa na ndoa inakuwa haidumu?
Kinachokosekana kwa vijana wa leo, ndoa kuto kudumu, kuto kumheshimu Mungu Allah na kuto kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na sisi madaktari, wana falsafa ama walimu au mashekhe kama wanavyojiita na wanavyoitwa, hawawafuati.
Naam.
Hawataki dua kwa mashekhe, hawataki usia kwa mashekhe, hawataki wala hata ushauri. Ndoa ni jambo kubwa, hawataki hivi vitu. Inafikia hatua kijana anaposa kila kitu, baba anakuja kujua mwishoni, mwisho wa mahari ndio baba anaambiwa, au mama mzazi. Wazazi wetu, ndugu mtazamaji, walikuwa zamani wanaposa mababu, babu ndio anaoposa kumtafuta mama, baba ndio anaoposewa, anajua familia gani bora, tabia gani bora.
Naam.
Lakini hivi vyote vimekosekana leo, tunakurupuka, na ndio maana ndoa zidumu, watu wanapigana, wanachinjana, wanafanyana madhila makubwa, watu mabakhili. Sheikh, ili jambo lingine nikwambie, kuna wanawake mabakhili na wanaume mabakhili, selfish, wa binafsi. Mara ya kwanza wakati kwenye uchumba, chipsi, credit voucher, soda, I love you, umekula, umelala.
Naam. Naam. Ah, unanigusa Sheikh, unanigusa hapo, twende twende.
Je t'aime baby, how are you, how are you doing my baby?
Naam. Majina ya Kiingereza, majina matamu matamu.
Yani matam, darling, sweetheart, jeneza wa moyo, janaiz alqalbi ya habibti, maneno matamu wallah. Walisemea watu wa Mombasa kule, maneno matamu zaidi ya tende na halawa. Akishaingia kwenye ndoa akaingia kwenye balaa. Halafu kuna kitu kingine tunachokifanya makosa, tuna watu wanaingia kwenye zinaa, wanazini we mpaka wanachoka, alafu ndo wanaikurubisha sheria hii.
Naam.
Kidogo ndoa inasihi kisheria, lakini kidogo mmechafua, mmeitia doa ile ndoa, mmechafua sana.
Ndoa yenu wenyewe.
Mtu ana kimada akakaa naye miaka 10, miaka 30, miaka 6, miaka 5, ndipo anapotangaza ndoa hii. Naye dosari hii kumuudhi Mungu hii.
Shekhe, tutakuja pale kwenye nasaba, tutakuja kwenye ndoa zile za kizamani, kwa sababu nadhani ndoa za kizamani ilifikia kipindi unapoenda kuoa ndo unamuona mkeo. Yaani sura ile ndo unamuona kwa mara ya kwanza.
Tena na yeye anakuona kwa mara, alafu wote mnaogopana.
Ya kwanza. Tutakuja.
Tutakuja kipengele.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni Ndoa na Mafundisho Yake. Leo studioni hapa niko na Sheikh Dr. Naqshbandi tukiwa tunazungumzia hivi ili kuweza kuyadadavua haya na kuyapata. Mchango wako unahitajika, lakini pia kama ni mara ya kwanza unafungulia online hii ya Masjid Mtoro, subscribe ili uweze kuwa mwanachama wetu na mengi utayapata hapa. Sheikh, mnapoenda kuozesha baada ya ndoa tu pale unainuka, ndo mmeshaoana, mmetimiza nusu ya dini, maandalizi hayakufanyika toka mapema, yale mawaidha ya pale ameshaoa, unadhani ndio dawa nzuri ya kumfanya bwana harusi akadumu kwenye ndoa?
Ndio haisaidii chochote.
Naam.
Kinachofanyika pale mashekhe waozeshaji, unaangalia pale mambo matatu.
Naam.
Jambo la kwanza ni ndoa yenyewe tu kuozesha, sunna ipite.
Naam.
Jambo la pili upewe fedha ya kuozesha. Jambo la tatu uuze cheti cha ndoa haraka haraka ukimbie.
Naam.
Yale mawaidha kama rasha tu ni sawasawa kutia chachandu tu juu kwenye muogo, kila ladha na baki ya muogo. Kwa yale mawaidha ya kuambiwa pale ni sawasawa ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Naam.
Unaomwambia ana haraka, muoga, Uislamu wenyewe anauona pale, udi anauona pale, mkono wa shekha anauona pale. Kijana muoga au ana haraka na mkewe, atakuelewa nini? Haya mambo lazima yafundishwe. Na ndio maana ndugu mtazamaji na mtangazaji, mambo ya ndoa wazazi walikuwa wanafundisha, wanaita kufunda.
Naam.
Kulikuwa kuna nyakanga, kulikuwa kuna makungwi.
Twaibu. Twaibu. Twaibu.
Binti anafundwa, hasa binti, na mwanamume pia anaambiwa na wazazi kwa kuonywa. Leo binti akipigwa kibao tuna mmewe anakimbia nyumbani, talaka tayari.
Kwa mamake,
Na katu zamani uruhusiwi kurudi nyumbani bila barua ya baba na kwa masharti maalumu, la sivyo utarudi jioni kwa mume wako. Lakini leo kibao tu basi, au kaona anaambia utakaa hujaua, nyumba ipo, chumba chako kipo, hatujapangisha.
na mama anamtetea binti yake.
Lingine na dokezo kidogo, utakuta hata SMS ya mapenzi kwa mwanamume, Juma mambo fresh, upo, tutaonana.
Naam,
Message ya mapenzi hii, message ya mapenzi, ukiangalia jina la kike imeandikwa labda kadha kadha. Mwanamke hataki kukimbia na hataki kufanya paniki na hataki kuchukua ile namba. Anachotakiwa mke amuulize huyu ni nani, Aneti au huyu Mwajuma ni nani, takuambia hivi. Lakini leo binti akiona SMS tu ugomvi, vita, mapigano, na anarudi nyumbani.
wote wababe ndani, mwanamke mbabe, mwanaume mbabe.
Huenda ni shetani kawachezea, ama huyu binti anamtaka mme wako, anamtaka ule mume, au binti anamtaka ule kwa ushawishi wa kishetani. Hivi haviwezi kuvunja ndoa. Ni mambo madogo kwenye maisha ya ndoa, hasa kwa ulimwengu wa kisasa.
Darasa letu kubwa sana mtazamaji, nirudie kusema kipindi ni Ndoa na Mafundisho Yake, na leo niko na mwamba hapa Dr. Naqshbandi, tukiwa tunazungumzia ndoa na mafundisho yake. Tumezungumzia hapa kwamba ile haisaidii, lakini shekhe, unapoenda kufungisha ndoa, nadhani una taarifa siku moja mbili kabla, au unapewa taarifa kwamba shekhe, leo naomba tukufungishe ndoa,
Taarifa kabla huwa hazitokei. Mimi nina uzoefu huo.
yaani labda siku moja, kwa mfano labda ndoa inafungwa Ijumaa kesho, leo Alhamisi, taarifa unazo kwamba kesho utaenda kumfungisha ndoa.
Yaani wanakufuata Ijumaa asubuhi. Ijumaa asubuhi wanagonga mlango tena kwa heshima. Hawatoi taarifa mapema, hapana. Ni wachache sana. Wengi wanatufuata asubuhi, si wananijua?
Naam,
Ngongongo, bwana tumekuja shekhe. Tena kwa adabu.
naam,
Adabu hiyo huipati ngo. Tumekuja, una vyeti vya ndoa navyo, gharama kiasi kadhaa. Utuozeshe kijana wetu na kijana wangu anataka kuoa.
na kijana wangu leo
Ah, sawa. Eneo sehemu gani? Sehemu kadhaa.
usafiri
Utahitaji ndio hilo, usafiri nahitaji, hela ya cheti cha ndoa na hela ya kuozesha.
Naam, naam,
Basi balaa sasa linakuja. Baada ya kuozesha unaambiwa toa mawaidha shekhe. Mawaidha utatoa vipi? Watu wengine wamelewa, wengine wamekaa kisharishari, wengine wamekaa vibaya vibaya, hajakaa kilillahi kwa ajili ya Allah.
naam, naam, naam.
Alafu balaa la pili, gari uliopanda ya kwanza ni taksi maalum, lakini safari ya kurudi ile taksi huioni.
Kishapanda bwana harusi na mkewe,
Wewe unapewa daladala au unapewa gari ya Costa. Wamepanda wanawake wanafanya maasi, wanatikisa mili yao, wanaimba nyimbo mbaya, wanapiga kigoma Uruguay. Sijui kama unakijua ndugu mtazamaji na wewe.
na kisikia sikia tu hicho
Basi kinapigwa kile, unadhalilika na kanzu yako. Kwa sisi watu wenye hikima tukishaozesha
huku una kabrasha lako la vyeti vya ndoa.
na kilemba kikubwa na kofia nzito, watu wanacheza mle ndani, shekhe, hatari kubwa mina nadhari.
Subhanallah.
Haya tunafanyiwa haya.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, leo tumeanza hivi, muda si rafiki sana, naye Dr. Naqshbandi, na tutaendelea kuizungumzia ndoa na mafundisho yake, nasaba, labda uwezo wa familia, dini katika familia ile, haya yote tutazungumza katika vipindi vinavyokuja. Nachokunasihi tu endelea kusubscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya. Nirudie kwambia, Ndoa na Mafundisho Yake ndio kipindi hiki ambacho nimeanza nacho rasmi, na tutakuwa tunaendelea kukupa kadri tunavyojaliwa kuwapata mashehe kwa mitazamo yao tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba vijana ambao wanaingia kwenye ndoa basi wakadumu kwenye ndoa zao, nini ambacho wanatakiwa wakifanye. Tutaendelea katika kipindi kijacho. Nikushukuru sana. Nyuma ya kamera ni Jafari Chings, msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unayapata kwenye ubora wa hali ya juu ni Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Mungia Sheikh Mungia. Wabillahi taufiki. Angalia Masjid Mtoro.